Wanawake katika kaunti ya Busia wamehimizwa kujitokeza kwa wingi mnamo Jumanne wiki ijayo ili kupiga kura na kupata mabadiliko yatakayowafaa, kwani wao ndio hutaabika zaidi kutokana na uongozi mbaya. Akizungumza katika eneo bunge la Butula huko Busia baada ya kukutana na wafanyabiashara wanawake, Rais wa wanawake wa chama cha ODM Beth Syengo amewahakikishia kina mama kwamba mrengo wa Azimio una mipango maalum ya kuwainua kando na kuimarisha biashara zao.
Kipindi hiki cha Lala Salama kuhakikisha kwamba tunapata na kukutana na kina mama kila sub county ama constituency, kuhakikisha kwamba wamama wamejicommit, kuhakikisha tarehe 9 Jumanne ijayo wataamka asubuhi na mapema waende kupigia rais wao watano ambao ni His Excellency Raila Amolo Odinga.
Kipata kura tutakuwa na tutasaidikwa. Hospitali tunajua hata tukiwa na mgonjwa, mgonjwa atatibiwa, madawa tutapata, kila kitu tutapata, na tunaomba kura kwa baba. Baba apite kura, tutashukuru sana, tutajifunia, tutaamuka mapema tarehe 9 tutakuwa kwa mstari, baba atapita. Na watu ODM tunawapenda sana, najua baba atapita.
So naasihi kila mpiga kura tujitokeze. Hii ni demokrasia ya kutafuta kiongozi ambaye atalinda wewe, atakuongoza wewe. So ni vizuri wewe ujinyime nafasi ya shughuli zako za kinyumbani, ukuje uchague kiongozi tarehe 9. Ni siku moja na ni masaa chache tu.
Tunaomba baba akichukua ushikano, kitu yenye amesema ya kwamba atashughulikia watoto upande wa elimu, tunaomba akichukua hiyo ushikano ashughulikie hiyo elimu na kutuboost upande wa biashara. Kama sisi tuko kwa table banking, akileta hiyo mkopo tutashughulika nayo na tuko na imani itatusaidia na itatufikisha mahali.